Naitwa nani? Lakini jina sio issue sana. Mimi yani nilipokata kakona hivi, nilipokuona tu pale karoho kangu kakadunda. Umeona, moyo ukanivutia kwamba na mtu kitu kikikuvutia sio mbaya ukawa wazi, ukaeka wazi, mkaongea na mwenzio mkaelewana. Yani the way ulivyo. Nimevutika na wewe, yani uko kama Msomali, si Msomali, ukiangalia nywele hizo nzuri kweli kweli zimepigwa na niyo hii. Ukiangalia t-shirt, alafu ukiangalia hapa pamekaa hivi kabisa. Ndio ugonjwa wangu huo, ndio ugonjwa wangu. Mimi labda kwa ufupi nikuelezee historia kangu, sije ukaniona muhuni, sije ukaniona aka kajamaa labda kakibaka. Mimi ni mfanyabiashara mkubwa wa mapeasi. Nachukua Njombe, Iringa, napeleka Gairo kwa kina Yusufu Mandia. Tuna mafuso yetu kama matano. Kwa hiyo hapa Dar es Salaam nina nyumba zangu hizi nne. Sijaoa wala sina mtoto. Umeona, niko alone, yani mimi ni alone. Kwa hiyo niko kwenye harakati natafuta mwenza wa kukaa naye. Umeona eh? Natafuta mwenza wa kukaa naye, wa kuishi naye, ndio katatizo kangu. Ha? Mama we. Yaani namaliza sera zote, namaliza swaga zote, kumbe bubu. Nimejitutumua, nimepiga swaga, kumbe naongea na kabubu bwana. Ha! Lakini sio mbaya, kazuri aka. Ngoja niende nako hivyo hivyo. Ehe. Mimi hapa. Ububu kazi. Yaani mimi hapa. Ah, bibi. Mimi. Baba. Natafuta na bebe, natafuta mwanamke wa kuoa. Bebe. Kuoa. Kuoa. Kuoa, sijui kaelewa. Hata sielewi. Yaani kazi, yani kutongoza bubu, yani unakuwa kama trafiki na magari. Vitendo tuamuongei. Baby. Mwah, I love you. Mwah. Mimi. Mwah. Pete, pete. Kuoe, ay, ay, kuolewa, kule kuoa, kuoa. Umenielewa hapo? Bebe. Umenielewa? Umenielewa? Sasa hapa na mimi naongea kibubu au naongea kawaida? Taulize umenielewa. Bebe. Umekubali? Umekubali? Ebi. Nini tena hii? Anikuvalishe pete. Sasa hii nini? Hapa hakuna hata nani hapa traffic anisaidie. Wale wanaongeaga na magari hayasemi na yanaelewa. Basi ninaambiwa kaa hivi, unaona gari hilo linaenda pembeni. Hapa leo hapa nitashindwa alafu nitamkosa huyo. Bibi, bibi, mimi nikuchukue wewe twende nyumbani. Ah, hela. Unataka 10,000. 10,000 tunaenda nyumbani. Nyumbani. Ha. Mbona mteremko kumbe 10,000 tu bwana. Yaani bebe, bebe, bebe tunaenda nyumbani. Nyumbani kwangu. Bebe, bebe. Huyu anataka 10,000 ndio tuende. Mbona imekuwa mteremko sana? Yaani nakapata kabubu kalaini, kiulaini. Sijawahi kuonja mahaba ya mabubu bwana. Bibi. Tunaenda nyumbani. Mie. Twende, naenda kukupa twende. Anasema nimpe kabisa. Ah. Yaani hela kila mtu anajua, hata bubu anajua hela kwamba apewe kabisa hii. Nyumbani. Nini? Huku. Nyumbani huku wewe. We bubu we. We huku. We.
Niguse.
Mwizi, unadhani kila mwanamke akutongoza?
Ha?
Wewe.
Kumbe sio kabubu. Nitakuitia we mwizi. Mama, nimeliwa, nimeingia cha kike. Mimi nilijua bubu kweli, kumbe mwizi tunaye kama mimi. Ha! Ka 10,000 kangu kanaenda kama mteremuko, utafikiri yani murenda na ugali. Mama, mwanamke mzuri vile mwizi jamani. Ha! Anajifanya bubu kabisa. Januari, Februari, Machi. Miezi migumu, kila mtu ana akili yake ya kuishi. Nimeliwa. Nimeliwa. Hey. Umeuona kamuzigo hako? Umeuona kamuzigo? Sasa haya mambo utakuwa unayapata kupitia mitandao ya kijamii day after day, siku baada ya siku. Subscribe YouTube inayoitwa Mtanga Comedy. Utakuta pale vitu hivi siku baada ya siku. Alafu ukaenda kwenye Instagram andika Mtanga Mtangalile. Ukija Facebook andika Mtanga Mtangalile. Lakini YouTube ndio kwenyewe kwenye video zote kamili imekamilika. Andika Mtanga Comedy. Twende turefresh bwana. Turefresh. Unatakiwa urefresh, uongeze siku za kuishi. Karibu sana sana sana. Vitu vinakuja siku baada ya siku, siku baada ya siku, siku baada ya siku. YouTube kule, YouTube usisahau kucomment, usisahau kushare, usisahau kusubscribe kwa jina la Mtanga Comedy. Mtanga Comedy niko YouTube kule. Share, subscribe, alafu comment, alafu like. Zote weka kule kwenye YouTube mule. Utanikuta na nitahakikisha bila kila siku tunaweka kakitu naenda kupata burudani bwana. Na vile vile wanaume wenye vipara tujiangalie kwenye jua kali. Mara nyingi kipara ni kama vile bati ambalo halina silingi bodi. Jua likitoka juu linapiga moja kwa moja linaenda kutibua ubongo. Unaweza ukajikuta unatembea unaongea peke yako, kumbe nywele umenyoa, alafu utatembea kwenye kajua kakali. Kwa hiyo wenye vipara, please, please. Kama huna hela ya mwamvuli tafuta hata kofia bwana. Wengi nimewaona Kariakoo wanaongea wenyewe peke yao. Wenye vipara, wenye nywele hawana shida. Wanakuwa kama vile wako kwenye mti kakinga kivuli bwana. Kwa hiyo tukutane huko YouTube, subscribe, share, like, comment kwa jina la Mtanga Comedy. Thank you very much, thank you very good, thank you very April, thank you very September.